Bana, ni kama hivi furaha imetaradadi kwa Clatous Chota Chama. Ninasema hivyo kutokana na kile ambacho amekifanya. Yaani Luis Miquissone amerejea, wachezaji wengi ambao ni wageni. Huenda wengi walikuwa wanaamini kwamba mchezaji huyo huenda akawa hana labda hana amani ndani ya timu, labda huenda kutokana na ugeni wake kwa sasa hivi kwa kuta wachezaji wengi ambao ni wageni. Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama pamoja na yeye mwenyewe wamekuwa ni watu wa karibu zaidi. Sasa kwa upande wa Chama kuna kitu ambacho amekifanya na mimi nitakwenda kukigusia hapa, lakini kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Kama unakumbuka hapo awali kwa upande wa Chama kuna kipindi ambacho Luis Miquissone aliposti picha na Clatous Chota Chama akamwambia, we jamaa, twende nchini Uturuki. Hiyo ni comment ambayo aliposti Clatous Chota Chama, hii kuashiria kwamba mchezaji huyo anaweza akarejea muda wowote ndani ya klabu ya Simba, na kweli baadaye jambo hilo likaweza kutokea kwa upande wa Luis Miquissone na ameweza kurejea. Sasa baada ya kurejea ndani ya klabu hiyo, Clatous Chota Chama ameandika ujumbe tu kwenye upande wake wa Instagram. Ameandika ujumbe kama hivyo, utani fulani hivi ambao ameufanya kwa upande wa Luis Miquissone. Ameandika kwamba watu huenda wakajua kwamba huyo sio Luis Miquissone, wakajua labda ni Luis Miquissone mwingine, sio yule wa awali. Sasa utani wa Chama kile ambacho amekifanya, ameandika kwamba jamani, ni yeye, nimethibitisha kwa mikono yangu. Ya maana kwamba Chama alikuwa anataka ahakikishe kwamba huyu ni Luis Miquissone kweli, ndio utani ambao akawa ameufanya. Lakini mashabiki wengi pia wamecomment kutokana na namna yao. Kuna jamaa ambaye ka comment hapa kaandika saizi kawa kibonge, sidhani kama ataweza hata kupiga mpira. Chama akacomment pale na kuandika kama mguu wake wa kushoto bado upo basi inatosha. Mwingine ameandika kwamba vipi, umethibitisha ni kiwango chake, na ameuliza kwamba hakijashuka. Akacomment tena kwa mara nyingine, kama mguu wake wa kushoto bado upo basi inatosha. Mwingine akacomment ameandika sema Chinga amenenepa sana. Huku mwingine Chama akacomment tena na kuandika ulitaka endelee kuwa mwembamba, uchawi huo. Mwingine pia akacomment anasema kwamba vipi, nasikia kanenepa sana. Jamaa Chama akacomment kama mguu wake wa kushoto bado upo basi inatosha. Mwingine pia anaandika hivi, mbona naogopa kama tutakuwa timu hatari kwenye historia ya mpira Tanzania. Mwingine kaandika kwamba ila kijana kanenepa. Bado comment ya Chama ikawa ni vile vile, kama mguu wake wa kushoto bado upo inatosha. Mwingine akaandika kwamba kitoto hiki kimenenepa, akaishia hapo. Huo ni ujumbe ambao baadhi ya mashabiki wakawa na comment na Chama anajibu. Na kama ambavyo unaona ni picha hizo ambazo ameweza kupiga hapo Chama pamoja na Luis Miquissone, inaonekana ule urafiki kwa wote wawili umekuwa unaonekana kutokana na kile ambacho Chama amekionyesha akiwa kambini na mchezaji huyo, na ni kama hivi anamweka awe huru na awe na furaha zaidi, na ndicho ambacho Chama amekifanya kwa upande wa Miquissone.